Bwana, mambo ni vipi mpendwa mfuatiliaji wa chaneli yetu hii ya Makala Simulizi? Aisee, nimewamisije? Aisee, kama tunaenda slow fulani hivi eh? Lakini msiwaze bwana, tuko pamoja kila wakati. You know? Yeah, kama hivyo wakati mwingine mambo yanakuwa namna gani vipi unajikuta, lakini tuko pamoja bwana kila wakati. Samahani sana kama tunacheleweshana sana labda kuleta simulizi humu. Samahani sana, okay, lakini tutakuwa pamoja kila wakati bana, tuko pamoja kweli kweli. Nimewamisi vibaya mno. Bwana, karibuni sana katika simulizi yetu hii mpya kabisa ya Mama Bonge. Karibu sana ndani ya Makala Simulizi, na nikwambie tu bana, mzigo huu ni mtamu kweli kweli. Sasa kama bado hujabonyeza neno subscribe, hebu libonyeze bana ili tuweze kwenda pamoja. BHB. Oya, niko fiti bana, niko fresh hapa, sauti iko poa, nini kila kitu kwa ajili ya kukuletea simulizi hii. Bana, kama hujabonyeza neno subscribe, bonyeza kabisa ili uweze kupata simulizi hii mwanzo hadi mwisho, na usiache kucomment, kulike na mambo mengine kama hayo ili tuweze kuwa pamoja kila wakati. Asante sana, karibu bana, ni sehemu ya kwanza kabisa ya simulizi yetu hii. Karibu. Jina langu mimi bwana ninaitwa Selemani. Selemani ndio jina ambalo mimi nililopewa na wazazi wangu kabisa. Lakini ukifika mtaani kwetu huwezi ukaniita Selemani. Ukifika pale na kuanza kuulizia Selemani, labda unaweza ukapelekwa kule chini kabisa kule kwa mzee Selemani yule mganga yule. Lakini kama unapenda kuniulizia mimi na mimi ndo unanitafuta, basi usitumie jina Selemani. We ita tu Sele. Najua unaweza ukasema kwamba hii ukiita Selemani unaweza ukanipata kwa sababu mimi naitwa Sele, lakini hapana. Yaani ukitaka unipate wewe ita Sele, na ukiita Selemani ni watu wawili tofauti kabisa. The same pia unaweza ukaniita Sule, lakini ukisema Sule peke yake hutonipata sasa. Inabidi useme Sule Bomba. Kwa hiyo mimi ukitaka kunipata katika mtaa wetu wa Bomani, basi wewe niite mimi kwamba ni Sule Bomba au Sele, ishia hapo tu. Unaweza ukanipata. Lakini ukishaanza Selemani, aisa utapelekwa kwa mzee Selemani mganga kienyeji kule chini, babake na Nduchi. Sasa hapo utakuwa umeni lost kabisa. Basi bana, mimi kama nilivyokuambia, ukipenda niite Sule Bomba, ndilo jina langu kutokana na kazi yangu. Mimi ni fundi mabomba. Yaani ukiwa na issue zako za mabomba, yawe ya choo, yawe ya maji, yawe ya nini, mimi ndo kazi zangu hizo. Ni issue ambazo zinanipa maisha na zimenijengea umaarufu sana katika mtaa wetu pale. Sema kuna sifa nyingine hiyo ambayo wananijulia. Naona hadi shida kuitaja bwana, kwa sababu hapa najua namna gani vipi, lakini hiyo Sule Bomba wanavyoniita Sule Bomba wameamua kuibadilisha na isiwe Sule Bomba tu. Yaani badala ya kuniita Sule Bomba, basi wanasema hiyo bomba sio bomba za maji tena. Bomba wanamaanisha mashine. Ndo ambavyo wameamua kumaanisha hivyo. Kwa hiyo kuna namna inaleta mtafaruku sana hata wanapouliza kwa mama yangu afu wakisema Sule Bomba, kuna namna mimi naona sijisikii raha kwa sababu ameshabadilisha, badala ya Sule Bomba, bomba hizi bomba za maji, wanamaanisha mambo yao mengine bana. Sijui niseme sijui kwa nini wanasema hivyo au niseme najua, I don't know. So unajua tena kila mtu anakuaga na nickname, jina la ziada. Basi bana, mimi pale mtaani kwetu kama nilivyokuambia, mimi nimezoea sana habari za bomba bomba hizi, sana sana bomba za maji ndo kazi ambazo nimezoeleka nayo sana. Na unakuta sometimes muda ambapo nakuwa sina kazi, labda sina mchongo na usubiria mchongo mwingine baadaye au kesho, napenda sana mimi kukaa magetoni kuchekicheki movie na nini. Kama unavyojua bwana, huwezi ukakaa magetoni alafu ukajikuta umepigilia masuti, si unajua?
Ukiwa ndani kama kawaida unaweza ukajikuta umepiga pensi, umepiga kivesti kama hivyo. Sasa mi pale magetoni huwa sometimes, mara nyingi huwa sipikagi. Yaani labda kama kuna pisi imekuja pale ndipo huwa inaweza ikaanzisha vurugu za hapa na pale za kupika. Lakini sometimes ninapokuwa mwenyewe sio issue ninayopendelea sana. Naona kama napata shida. Bora nitulie zangu magetoni nichekicheki movie, afu nikiona vipi nashuka tu chini hapo. Kwa nje tu angapi hapo basi mimi ndo nafika na kuna mama ntilie pale na kula fresh, mambo yanakaa safi. Sasa pale jirani yetu bana, mahali ninapokaa kuna mama mmoja anayefahamika kama Mama Bonge. Huyu yeye bana anauza mgahawa. Yeye yuko pale, ndo mama ntilie wetu ambaye kwa mimi napendelea sana kuwepo pale. Nje tu ya kwamba ana kauli nzuri, lakini pia ana pisizo. Kwanza yeye mwenyewe ni mama wa saizi ya kati. Miaka yake haijazidi 40. Tuseme ni mshangazi. Miaka 38 40 hivi ndo miaka yake. Sasa ni bonge, ni bonge kweli. Lakini katika ubonge wake bana, pia naweza nikakwambia kwamba ni pisi ya kwenda. Ni chombo kweli kweli. Yaani ni bonge lakini ni mmoja amepewa kila kitu yani. Kama unavyojua kuna bonge wengine unaweza kumkuta bonge yani hata mishepu hana wala nini, yani amejaa nyama tu. Sasa yule ni amejaa nyama alafu pia amepewa mshepu. Yaani akisimama hivi wewe mwenyewe mbona lazima utasanda. Sasa mama bonge usiseme. Yeye unaweza ukasema kwamba yeye si bonge bwana. Ukamtafutia kasoro zako hapo unazozitaka wewe kwa kusema ni bonge na kadhalika. Sasa hizo pisi zake sasa watoto wake bwana. Ana mtoto mmoja tu wa kiume. Alafu ndo mkubwa. Hao wengine wanaofuata bwana ni watoto wa kike. Hao sasa wenyewe sio bonge kama mama yake. Yaani sio bonge kama mama yao alivyo. Ni watoto fulani hivi. Vimechukua shape ya mama yake, rangi nyeupe. Huyu mmoja tu ndo mweusi mweusi size ya kati hivi. Lakini sasa na yeye ni chombo ya kufa mtu. Watoto wake ni kama wamefatana, afu amewapata akiwa bado mdogo kabisa. Mwenyewe anasema ameanza kupata watoto wake akiwa na miaka 13 si 14. Kwa hiyo unaweza ukaimagine kwamba watoto wanafatana hapo, ni watu wazima wote mnapiga yani. Bwana, sasa mimi kutokana na mazingira yale mimi nikaa nimezoea kumuita tu mama mkwe. Mama mkwe. Si unajua mazoea yale. Mama mkwe bwana, nipe wabuku bwana. Hey, nipe wabuku jero bwana. Kama vile. Kwa hiyo nikajikuta mimi na yule mama tumezoeana. Sometimes sipendi kumuitaga mama, mimi napendaga tu. Japokuwa mama mkwe, lakini unajua mama mkwe yule ambaye hata shikamoo humpi. Yaani mama mkwe lakini niambie mambo kama vile. Kwa sababu ni pisi, yani unakwenda nayo kabisa, yani unaingia nayo ndani safi kabisa, japokuwa watoto wake wote wanafaa kuishi nao. Labda huyu mwingine mdogo wa mwisho huyu kabisa. Huyu ndo kidogo. Hapana. Ukiingia naye ndani utaambiwa umebaka kwa sababu bado mdogo. Bado kiko primary. Lakini hao wengine unapiga. Lakini mama yao naye unapiga vile vile. Bwana msikilizaji. Siku moja bwana, kwanza mimi nilikuwa sijui kama watu wanasema semaje kuhusu mimi. Nilikuwa sijui kabisa. Mimi nikawa naishi zangu tu free kama kawaida. Sasa kumbe bwana watu wanasemaga kwamba oh, bwana Sule Bomba amekuwa Sule Bomba kweli kweli yani. Kwa nini? Yaani ana bomba kweli kweli. Anayo bomba. Unajua mtu kama haelewi anapoambiwa Sule Bomba ana bomba, anaweza asielewe. Akawaza labda hiyo bomba hiyo anayezungumziwa labda aliiba bomba kazini au amenunua bomba au vipi, si unajua. Lakini Lakini kwa mtu wa Uswahilini bwana, unaelewa Kiswahili vizuri cha Kiswahili. Unapoambiwa bwana mshikaji fulani ana bomba, automatic unaanza kuelewa bomba gani ambayo inamaanisha. Ndio hivyo bwana, walikuwa wanamaanisha bomba yenyewe. Sasa siku moja mama mkwe yule mama bonge basi akaanza mambo yake bwana. Nilikuwa kwanza sijamstukia, lakini sometimes alikuwa akikaa na mimi hivi. Unafika pale unakuta hamna watu, labda umewahi au umechelewa. So unajua kuna ile mida ambapo watu wengi ndio wanakula chakula, wengine walishaondoka na nini. Yeah. Unakuta nimefika pale nimekaa. Mara nyingi sana alikuwa anapenda sana kunitazama sana. Sasa mama bonge alivyofanana akikutazama, ukipiga jicho usoni mwake lazima uvutiwe na yeye. Ana sura nzuri ya kuvutia ajabu. Mimi akinitazama nilikuwa nachukulia poa kwa sababu bana we, hata dunia sitakushangaa. Anazo pisi zake pale tatu. Yupo Juliana, yupo Zura, tumezoea kumuita Zuchu, afu yuko Happy. Zote mashine zimesimama, afu unakaa tena, afu unaambiwa unatoka na mama mtu, aisee hata masela atakuona fala kweli. Sio kwamba mama mtu ni mbaya, lakini sasa watoto wazuri wa beach kabisa wako pale, afu unaambiwa tu unatoka na mama yao, unawaacha wao. So mimi nilikuwa automatic tu, mimi nikimtazama nampotezea tu. So unajua nampotezea. Hata nikimuona macho yake, yani jinsi ambavyo anavyorembua, mimi naelewa tu kwamba ni uzuri wake alioumbiwa tu, lakini hana issue yoyote kwangu. Kuna mambo mengi nilikuwa nayaona. Naweza nikaweka mikono mezani ukakuta naye ameleta kwake ameiweka. Mara anahitaji kuchezea mikono yangu, mara sometimes unakuta anakuja anashika shika shavu. Yaani kwa simuelewi sana, lakini unajua ile ukishamjengea mtu kumheshimu mpaka kugeuza iwe ndivyo sivyo, yani inakuwaga kazi sana. Kama ingelikuwa kwamba sijamheshimu yule, mbona ningeishi naye mapema sana. Lakini sasa najikuta namheshimu sana. Kwa hata akileta ile utani, michezo, mkwe, sui nini, mimi najua hata utani huu, si unajua masiara tu haya mama mkwe na nini tulivyozoeana nini. Pia pengine ni issue zake tu za namna ya kuishi na wateja, si unajua. Bwana msikilizaji, siku moja nakumbuka nilikuwa nimetoka zangu kazini. Nilikuwa nimemaliza kazi mapema, nilikuwa nimewahi kama saa 5 tu hivi nikawa nimemaliza zangu kazi. Karudi zangu magetoni, nikasema ngoja nipumzike. Nikacheki michongo yote sina, nikisema niwashe TV naona sina issue yote mida ile pale kuangalia TV. Niwashe kompyuta yangu ni cheki cheki movie, sina mudi. Basi nikachukua simu yangu nikajigeuzia zangu kitandani hapo baada ya kuoga, nikajirushia kitandani, miguu iko chini. Na cheki cheki kwenye simu pale Instagram wapi. So unajua zile cheza cheza na simu tu relax. Kidogo nikashangaa kimessage kinaingia pale juu. Namba ngeni. Mkwe nimekumisi. Nikasema huyu nani huyu? Mkwe nimekumisi, huyu nani huyu? Mimi nikaipotezea tu, nikaipangusa pembeni, nikaendelea na mishe zangu. Mkwe uko wapi bwana? Ikaingia message nyingine. Huyu nani huyu ambaye ananiuliza niko wapi? Sina mtu ambaye nimezoea kuwa naye mida kama hii kwamba ataniuliza kwamba leo mbona huonekani. Kwanza kazi zangu mimi sio za kukaa sehemu moja, kwamba nitasema kuna sehemu nimezoea kuwepo, no. Kwa sababu kama nikifanya kazi huko sehemu fulani, kesho sipo huko. So, unajua zile. Sasa nikajiuliza huyu mtu nani? Mimi nikampotezea tu, nikapangusa simu, nikaachana naye, nikaendelea na mambo yangu. Hapo navutia vutia hapo muda ufike ili nikapate cha mchana. Hapo ishaenda saa sita sita, lakini najua kabisa pale kwa mama Bonge ukifika bwana, ili uweze kupata msosi kwa uhakika angalau kuanzia saa 8. Saa 8. Yaani ilikuwa na issue ya kuchelewa fulani hivi. Anapenda sana, anasema anachelewa ili vitu vyake alivyopika vya asubuhi viweze kuisha. Kwa sababu sometimes watu wakija pale Mtu aliyekuja saa 6 akikuta kwanza mpa chakula kingine hakuna, mtu alozoea kula kwake pale utasikia basi nipe chapati, nipe supu, nipe nini. Vile vitu vyake vya asubuhi vinaenda. Kwa hiyo alikuwa anachelewa makusudi kale. So nikawa navizia kwa sababu nilikuwa sijisikii kula vile vitu vya asubuhi. Nilikuwa nataka nile chakula cha mchana. Basi nikawa nimetulia zangu navuta gepu pale. Lakini kaka pale nikaona to be bored. Unajua unakaa magetoni hivi uko na simu afu hamna issue ya maana. Unajua raha ya simu uwe una check pale, yani unakuta kuna kitu kiko hot. Kama ni issue za usajili wa wachezaji unajikuta na wewe kama shabiki unapenda hot ule, mnachangia mada mitandaoni. Ah bana mmeokota kiraka au bana huyu msio mmesajili bomu, mambo kama yale. So unajua. Basi kama sio mpira basi kwa kuna issue, hata kama wewe issue za siasa, oya kuna huyu kasema hili bana, oya unajua Tundu Lissu hivi na vile. Ah oya we, Odinga mwanangu anachachafya kichizi yani, mambo kama yale yani. Sasa kulikuwa mna issue yote mtandaoni, kumepoa tena. So nikawa bored sana, nikaona mimi siwezi kukaa hapa, ngoja mimi niende zangu pale nikasubirie misosi pale pale ikiwa inaiva nikiwa niko pale. Piga zangu pensi yangu hiyo. So unajua pensi zile za vizipu, zile pensi za Adidas za zipu zile zinakuwa kama zina bana fulani hivi. Nikapiga pensi yangu, nikapiga vest yangu, nikasema ngoja nishuke zangu pale na vipafyumu vyangu vya hapa na pale vya 5,000 5,000, 8,000, mambo safi kabisa. Kaenda zangu pale. Kufika pale kweli muda huo kulikuwa yuko mama Bonge mwenyewe pale. Alafu kuna dada mwingine ambaye wanafanya naye kazi. Naye mtoto mzuri sana. Sema yani upande wa sura mkali, ila kwenye upande wa shape hawezi kukuta wale watoto wa mabonge. Sasa wale watoto wa mabonge huwaga sometimes hawapo. Yani mara nyingi hawapo pale. Kwa sababu wawili wako shule, huyu mmoja naye kuna sehemu anafanya kazi. Basi mimi nikafika pale nikamkuta vipi bana na wewe muda umeenda sasa hivi saa 7 hii bado hujaivisha tu. Nilipomuuliza tu vile muda ule pale akatupia jicho lake moja kwa moja kwangu. Kuna namna nilimuona mtu aliyestuka baada ya kuniona. So unajua ile hai hai unamuona mtu. Kama unakutana na mtu njiani au unamuona mahali hapo, yani unafurahi, unatamani ungemrukia umkumbatie. That's what I saw to Mama Bonge. Ndicho nilichokiona kwa Mama Bonge. Alitupia jicho hivi kwangu kama anatamani kunikumbatia hivi. Sikutaka kujali, nikamwambia mama vipi? Wewe saa 7 hujaivisha? Ah, mboga hiyo hapo ndo inakatwa katwa hapo tuunge. Maharage yameshaiva. Hebu sema unataka ule nini? Au tukupe ugali na maharage? Ah, hebu acha mambo yako bana mama mkwe. Kwa mboga zingine ambazo zilizoiva ni nini? Hakuna. Ndio maharage peke yake. Kwa hiyo nipe nile ugali maharage peke yake. Wanaume mashauzi wewe jamani. Kama mkwe nimepata jamani. Si utamtesa mwanangu? Ah, sio namtesa mama. Kwa hiyo mama mkwe unaniandalia mwanao ili aje kunipa ugali maharage peke yake jamani. Nikiwa uraiani. Mimi sio mwanafunzi, sio mtu wa jela. Kwa nini wewe maharage peke yake bwana? Haya, kaa hapo basi usubiri mboga zingine ziive mkwe wangu. Vipi kwani wali una mboga gani? Jamani, hamna mboga iliyoiva zaidi ya maharage. Mboga zote ndo hizo ndo unaona anaandaa vai hapo. Haya bwana, mimi ngoja nisubiri bwana. Bwana sina haraka. Ehe, hapo ndo umesema. Umesema hapo. Msikilizaji, muda wote huo mimi nilikuwa naongea nikiwa nimesimama. Nilimuona mama mkwe jinsi ambavyo jicho lake lote lilivyokuwa linapiga usoni mwangu afu linashuka moja kwa moja mpaka kwenye kiuno changu. Linashuka, linatoka usoni linashuka moja kwa moja huko chini. Mimi sikuelewa issue yoyote kwamba ni nini. Nimesimama tu pale sehemu ya mwanzo na waanza pale, tafute niangalie sehemu pale nikae na nini, si unajua.
Akaniambia, baba mkwe huyo, unavyojifanya sasa na kutumia message muda ule, kulikuwa na chapati nzuri hapa zilikuwa zipo hapa hivi hapa, na kutumia nikajua huko maeneo ya jirani ili uje ule, alafu unajifanya message zangu ujibu. Ah, mama message, kwani una namba yangu? Namba yako niliiomba kabisa. Uliomba kwa nani? Ah, hapo kwa wakala. Wakala nani? Hapo wakala huyo hapo huyo. Wewe kwani huyo hujui kama ana namba yako? Ah, kweli anayo. Sasa hizo chapati ziko wapi basi? Lakini mimi sijisikii kula chapati. Ah, we, yani we ungekuwepo baba mkwe muda huo. Mkwe wangu zile zilikuwa nzuri hizo. Ungekula, alafu kulikuwa na supu nzuri ya kwenda. Ndio maana nikawa natamani ungekuwepo ule. Hata nisingekudai hela. Mabonge bwacha mambo yako. Yaani mama mkwe usinidai hela wewe. Ha? Kwani mimi nashindwa kukupa wewe? Basi leo nakupa ofa ya chakula. Sema chakula unachotaka. Nakupa ofa ya chakula ndio ujue kwamba mimi naweza kukupa bure. Kwa nini nisikupe bure mkwe wangu? Sina kuandaa kwa ajili ya mwanangu. Mambo yakiwa mazuri kwa ajili ya mwanangu, yakiwa mabaya mwanangu atateseka. Tena hujaniambia unamtaka mwanangu yupi? Ah, mama, yani wewe kwa upande wa watoto wako mimi nafumba tu macho. Nafumba macho afu unawapanga wote watatu hapo. Mimi yeyote nitakayochukua huyo huyo tu, mimi najua wa kwako mimi nitakuwa sijaingia hasara, pisi zote hizi hapa hizi. Ah. Basi akacheka pale. Akacheka akasema aisee, kweli hapa nimepata mkwe kiboko huyu. Kwa hiyo wanangu wewe unakula yoyote. Akaambia mama, sasa watoto wote wale umetoa chata umetengeneza, yani kama ulipewa kazi ya kuumba mwenyewe ukachora kila kitu. Kweli hapa nimepata mkwe. Kwa hiyo unawasifia watoto wangu mpaka nikiwa nakusikia. Niambia ndio hivyo mama. Kwani uongo mama? Pale umezaa kweli mama. Alo, kweli we kiboko. Pita ukae sasa. Ah, mama mkwe ushaanza. Sasa hivi unaniambia nipite nikae. Chakula hujaivisha. Sasa mimi naenda kukaa kufanya nini? Si bora hata ningesimama tu hivi hivi. Sasa ukisimama ndo unaivisha? Ah, sio kwamba unaivisha, sema ngoja nikae pembeni pale lilipokuwa linakaaga pool table pale nikakae. Kaa huku bwana, kwa ile maeneo ya watu, kwa nini ukae kule? Mwenyewe akija pale akikuuliza kwa nini umekaa hapo unasemaje? Ah, mama mkwe jamani. Kweli hapa si hapa hapa tu, tunakaa hapa hapa jamani. Mbona kipindi pool table liko hapa tulikuwa tunakaa kama kawaida. Ah. Bana hebu sio kaniudhi bana. Kaa, viti viko hapa. Kaa hapa. Hebu njoo, au ngoja nije nikuchukue mwenyewe. Basi mama Bonge bana akatoka pale alipokuwa amesimama, akaja kunifuata mahali nilipokuwa. Sikufahamu kama yeye kuna kitu gani anaangalia. Nilijua tu atataka kuleta utani anishike anipeleke. Lakini mkono wake nilishangaa ukienda moja kwa moja mpaka kwenye paja langu. Sasa unajua wakati huo bomba ambayo iliyosababisha jina langu la fundi bomba libadilike, bomba ilikuwa imelala kama unavyojua bana. Bomba za wanaume si inalala upande wa kwenye paja humu, inakaa upande huu. Alipeleka mkono wake moja kwa moja pale, akabinya hivi. Nilistuka. Afu akajisogeza karibu na mimi hivi, afu akabaki akiwa amenitazama. Anajichekesha fulani hivi. Mama mkwe, mambo gani haya? Jamani. Ah, nimeiona jamani. Kumbe ndo maana unaitwa Sule Bomba. Nilikuwa nasikia tu, nilikuwa sijajua. Nilijua ni bomba hizi za kawaida za maji. Kumbe una bomba nyingine tofauti. Ah. Mama mkwe, acha mambo yako. Afu unajua umenichanganya sana. Sina ratiba yani leo. Afu umeisumbua yani hapo. Ah. Ah. Sasa wakati tunaongea pale, yule dada ambaye ni mfanyakazi wake pale akawa ananitazama. Ah, hakugundua issue gani tuliokuwa tunaongelea. Nyinyi nini bana nyinyi? Mtu na mkwe wake, mbona sielewi?
Mama Bonge pale akaanza kusema, hebu fanya kazi huko bana. Acha kutusumbua. Uelewe kitu gani? Fanya kazi huko bana. Hebu maliza kukata hiyo mboga mkwe wangu wale. Acha kutuchelewesha watu sasa hivi hapa. Wataanza kujaa hapa afu wanakuta vitu havijaiva. Mama Bonge na wewe bwana, haya bwana. Basi yule sister akaendelea na mishe zake za ubizi wake, siku kukatakata mboga nini. Mimi sikuenda kukaa, nikajikuta nimesimama pale. Mama mkwe akajisogeza pale. Sasa alivyobonge unajua ananifunika wote. Kiasi kwamba hata huyu sister wa nyuma huyu anakuwa haoni chochote kinachoendelea. Kwa akawa amenifunika wote, na vile anapenda kuvaa mabaibui. Unajua anavaa nguo zake zile Kiarabu Arabu sana. Kwa hiyo anakuwa na minguo mingi hivi imejaa, afu naye alivyonenepa sasa mkono wake akaupeleka tena pale pale. Akaanza kubinya binya bomba pale. Ilikuwa imelala hapa, imelala imetulia hapa kweli, imepana kwenye ile pensi yangu pale. Akawa ananiambia, ha, alo mkwe, naiomba basi. Wewe unaomba nini? Si hapa nzuri hapa. Jamani jamani. Hii hapa ndio ya kupita katika nyama zangu hii. Aise msikilizaji, unajua mimi sikuamini baada ya maneno yale. Sikuamini kwa sababu sikutegemea kabisa kwamba angeweza kuleta utani kiasi kile. Nilipeleka mkono wangu, nikashika mkono wake nikauondoa. Uchoyo tu. Hata kushika unankataza. Taratibu hapo ujue anaongea kwa sauti ya chini. Pale pale kusema kweli alikuwa ashantoa kwenye mawazo yale ya kawaida. Alikuwa tayari amenipeleka mbali sana. Nikavuta kiti, nikakaa zangu pale. Akanyamaza kimya kama mtu anayefikiri kitu sana. Akawa anarudi upande ule wa kuandaandaa vitu, upande wa jiko pale anapopikia. Lakini nilimuona jinsi ambavyo alivyokuwa amenyamaza kimya kama mtu ambaye anafikiri kitu sana. Amenyamaza huku ananitazama mara moja moja, kama mtu ambaye ananipimia hivi. Si unajua? Mimi nikatoa tu simu yangu pale nikaanza kuzugazuga pale. Unajua hiyo bomba ambayo anaizungumzia ameisheki. Kwa hiyo kuna namna fulani, unajua mtu wa kike anapoenda akashika bomba, I say kama wewe uko kamili, lazima kuna namna fulani hivi, hata kama ni mbele za watu, kuna namna utaanza kuna namna I say damu lazima ishuke kwa chini, damu. Damu yangu ilienda chini kusema kweli. Sio sana lakini ya kama ni bendera bana, mlingoti ulikuwa ushastuka kwamba bendera inapandishwa. Kwa hiyo tayari mlingoti ulikuwa ushaanza kutetemeka tetemeka fulani hivi, kujajaa damu hivi. Nikasema mimi nikalitoa lile wazo alichokifanya Mama Bonge, mimi nikachukua simu yangu nikaanza kuperuzi peruzi pale. Nilimuona upande wa jiko pale, upande wa kupikia pale, kwa sababu ni sehemu hiyo hiyo tu. Akiwa yuko pale nilimuona akiwa akasimama akatoa simu yake. Mimi nikaendelea kuperuzi kidogo, nikaona message inaingia pale. Ilikuwa inatoka kwenye namba ile ile ambayo ilikuwa inanitumia. Ile namba ya kwanza nakumbuka ilikuwa inaisha na 17. Nikaangalia pale ile message ikaingia, alafu akanitazama kama nimeisoma au vipi. Akaniambia, mkwe, nimeipenda hiyo bomba, naomba. Alafu akawa ananiangalia kwamba nikisoma nitareact vipi, iwe kwa sauti au kwa kujibu au kwa sura tu. Nikaiangalia ile pale, nikaangalia nani katuma, ikabidi nipige jicho kwake. Kupiga jicho kwake akanikonyeza fulani hivi kwa macho ya mrembo huo. Nikaikliki sasa pale, sikuipangusa pembeni, nikaenda kuiangalia vizuri moja kwa moja. Ndipo nikakuta na message zingine mbili na ile ya tatu. Nikagundua yule yule aliyetuma message nikiwa magetoni ndo huyo huyo. Nikamjibu pale, nikamwambia we nani? Akaniambia mimi mkwe wako, nimesimama hapa na kuangalia jinsi ambavyo bomba imelala hapo. Pale ndo nikajua moja kwa moja huyu ni nani? Mama Bonge huyu. Msikilizaji, unajua hapa tamu hapo.
Nikamwangalia hivi, afu akacheka. Akacheka kwa kisauti fulani hivi, afu akageuza uso wake pembeni. Niliwa sasa huyu nitamjibu nini? Nikamwambia umependa nini? Nimeipenda hiyo bomba. Naomba unipe. Nikamwambia mkwe. Tunachati sasa pale. Nikamwambia mkwe, hebu acha mambo yako. Uko serious? Akaniambia kweli vile. Kweli kabisa. Naomba hiyo bomba yako. Nikamwambia bana, bomba hii sina kazi zake hivi mama. Nitakupaje wewe? Sasa kwani kazi zake hazinihusu mimi? Au unanidharau? Nikamwambia hapana, wewe si mkwe wangu bana, mimi siwezi kukudharau mkwe. Mkwe mimi nahitaji kweli nioe kwako. Najua sina mke. Nahitaji kweli nioe kwako. Sasa kwani ukinipa mimi ndo unashindwa kuoa kwangu? Msikilizaji, unajua nilijichokea pale. Nikiangalia huyu mtu sio kwamba yuko kwenye utani bwana. Yuko serious fulani hivi. Anahamasisha kweli. Sasa kwa ule mshangazi alivyokuwa mama Bonge, akikueleza kitu kama kile, hata kama yuko kwenye utani bwana, kuna namna anakutoa sehemu fulani hivi, kwa sababu ni anavuta, anavuta, anavuta kweli. Yaani nje tu ya kusema kwamba ashakuwa na watoto wazuri, wakubwa ambao wanafaa kutumia, si vizuri kumrudia mama. Unajua mama huwa kama hana mtoto labda yuko pale au nini pale, ndo unasema unaweza ukaishi naye, sio? Lakini sasa yupo, watoto wake wapo, hawajaolewa, kinda hizi kabisa ambazo tunaendana. Sasa kwa nini nitoke na bi mkubwa na kati watoto wapo? Tukaendelea kuchati pale. Nikamwambia sasa mama mkwe, nitachukuaje kwako aisee na kwa watoto bwana, nikupe wewe afu na mtoto wako? Akaniambia he, kwani kuna shida gani? Kwamba inaisha ukinipa mimi na kula inaisha. Tena ndo itakuwa vizuri. Utachagua mtoto unayemtaka. Nikajiuliza hivi, hii iko serious kweli? Nikamtazama pale. Nikaona sasa hafanyi kitu chochote, ameegemea kwenye kimbao fulani hivi ambacho kinatenganisha upande wa jiko, upande wa tunapokaa na ule upande wanapopikia. Ameegemea pale, ameshika simu yake. Tulikuwa tunachati pale, ameshika simu yake tu, afu ananitazama. Yaani anaandika message, anaangalia ninavyoisoma, ananitazama tu. Nikamcheki yuko serious. Jicho limelegea. Yaani kiasi kwamba kama angekuwa yuko tuko ndani, kwa jinsi ambavyo alivyokuwa bwana, ulikuwa ni muda halisi wa kuchomeka bomba mahali husika ili uweze kumwaga maji upande wa pili. Nikamtazama pale nikaona huyu anamaanisha huyu. Zile message zake zilikuwa zimetumwa kitaalamu. I say mtu mzima ni mtu mzima tu bana. Ndio maana huwa wanawake, wanaume, yani sisi tunapofikaga kwa mwanamke afu kukuta umri umeenda, akiamua kukukamata na kukamata vilivyo kweli kweli yani. Unajua kutuma message za kukupa msisimko. Unajua kukutongoza na kukutaitisha vizuri. Alikuwa anatumia vi message ambavyo message jinsi inavyokuja hadi nasikia bomba lenyewe lina shake huku. Naisikia bomba kabisa kama ile kaka. Damu inakimbilia upande wa chini kabisa. Nikasema sasa kumbe yeye jicho lake lote muda wote anatazama mimi, anatazama maeneo ya bomba. Anatazama mimi, anatazama maeneo ya bomba. Nampiga jicho la kujiba hivi afu natulia. Tukikutanisha macho anarembua vibaya mno. White mama bonge bwana jamani. Mbona anataka tena jamani mimi anikatishe tena? Kuna vitoto ese Zuchu yuko pale. Juliana yupo, vyote ni vyombo. Happy yupo. Hakuna mtoto unaweza ukasema kwamba eti sio, yani hata kumtoa kasoro hata moja unashindwa yani. Wamechukua swaga za mama. Alafu sasa milio sio mikubwa vile. Yani kama vimbaumbau fulani, sio vimbaumbau yani vya size ya kati vile yani.
Na mishepu hivyo. Sana nikawaza hivi kweli kabisa mimi nikomae na mama mtu? Nikasema hapana, huyu nitachomoa kwa vyovyote vile itakavyokuwa, lazima nichomoe. Pale pale mimi na wazo zangu vile, akatuma message nyingine. Hiyo bomba hiyo ikiingia katika nyumba yangu hiyo, haki ya Mungu nitasikia nyama zote zinatikisika. Mungu wangu. Alivyotuma ile message, nilimtazama tena, akanirembulia na kunikonyeza kwa jicho. Mama Bonge anataka nini tena? Mama Bonge anataka nini jamani? Mbona nimekuja kula tena naanza kama hapaswa nile mpishi tena. Nikajinyamazia pale, mimi sikutaka kujibu ile message. Nikaona ngoja mimi nilie pause. Nikazuga tu pale, nikatoa sauti nikisema, jamani, hamjaivisha hizo mboga tu jamani. Bado ndo anakaanga hapa. Una njaa sana. Aliongea mama Bonge pale. Nikamwambia, haina njaa, nataka nirudi bana, mimi nile bana nirudi zangu magetoni nikalale. Jamani, unalala sasa hivi? Usiku unafanya nini? Au unajiandaa kwa ajili ya kumtesa mwanangu usiku? Mwanao wapi bana, mama mkwe bado hujanipa mwanao. Mimi nalala mwenyewe kama panga. Unalala mwenyewe? Ah we, hebu usinidanganye. Hapo tu useme hapo kuna mtu amemshikia nafasi mtoto wangu. Mtoto wangu akija hapo ndipo huyo mtu ataondoka. Huko siwezi kulala mwenyewe wewe. Na kuona kabisa huwezi kulala mwenyewe wewe. Nalala mwenyewe sasa mimi nitalala na nani mama mkwe na mimi sijaoa? Mtaa bomani wote huu hapa ukose mtu akuja kulala na wewe. Bomani nzima hii hapa. Haya, na mtaa wa pili pale. Ehe, mtaa wa Sechunde kule. Ah bwana wewe, hebu tuache huko bwana. Hakuna mtu hata ulompa ofa ya kumtengenezea bomba lake bure huko akaja kulala na wewe. Ah mama, mimi pesa mbele bwana na wewe. Sasa mimi tena nitengeneze bomba bure alafu hela napataje sasa? Mwanao si atakuja ndani atakuta anashindwa kupata hata kisofa cha kukalia. Anakuta hata shuka zimetoboka sasa. Sule bomba. Maneno yako hayo. Nikamwambia mama, sio kwamba maneno yangu. Mimi sio mtu wa hivyo kabisa mama. Hebu leta ugali bwana, mboga zitakuta njiani bwana, mimi nina njaa bwana, nipe ugali bwana hapa, niweke hayo maharage nianze kula. Ah, mboga zenyewe zishaiva, mboga ya majani ile pale. Ile ni ishaiva, dagaa hizo hapo za kuepua kabisa. Hebu ziweke maji kidogo. Ziweke maji kidogo hizo zisije zikanani, ili hiyo chumvi ikolee vizuri. Aliongea mama Bonge akiwa hapo pale sasa anamuongelesha yule mfanyakazi wake. Nilipumzika pale kidogo, mama Bonge alianza kuniletea chakula. Alivyoleta pale akaweka mezani, akashika mkono wangu na kufinya kidogo hivi. Alikuwa na mikono laini vibaya mno. Alivyonishika vile, nilisikia msisimko mkubwa sana uliokutokea mwilini mwangu. Mtoto wa kike ni mtoto wa kike tu bwana. Hata kama awe ni mtu mzima, anapokuwa anakushika, anakushika kweli. Basi alipoweka pale akajifanya ananificha, akaenda kuchukua bakuli zake za mboga. Akaniletea pale. Sasa ile bakuli ilikuwa kama na bati hivi. Nimeungua. Akaweka mkono wake shingoni mwangu hapa. Hapa kwa shingoni. Hii tungua wote baba mkwe. Mkono laini sana niliusikia ukiwa umewekwa kwenye shingo yangu hapa. Sasa ameweka pale akijifanya kwamba eti ananihamishia tuweze kushare ule moto alioungua. Lakini mkono wake akawa anautembeza hivi sasa kama unaushusha chini kuelekea kwenye mgongo wangu. Niliusikia msisimko wa aina yake. Ulikuwa ni msisimko mkubwa sana uliotoka. Sikuwahi kufikiri hata siku moja kama mama Bonge angeweza kuniteka kiasi kile. Lakini ilitokea. Sikujua kama siku zote alikuwa ananipimia. Sikujua kabisa.
Lakini alipofanya vile nikajua huyu mtu itakuwa sio siku ya kwanza hii. Amewezaje kunifikia kwa kiwango kikubwa kiasi hiki? Mkono wake akautelezesha kuelekea kwenye mgongo wangu. Akanistukia kwamba nimepandisha stimu kali sana. Akaniambia, vipi? Vipi wewe? Mbona unataka kufa kufa hivi? Akatoka pale akiwa anarusha lishepu lake hilo ki. Akatembea kuelekea kule jikoni. Msikilizaji, mpaka kufikia pale nilikuwa nishaona kabisa kwamba hii naenda kuipiga hii. Lakini sasa nasema naenda kuipiga, kahofu kangu kakubwa ni kwamba nikishapiga ile nitakuwa nimepoteza kwa Zuchu. Nitapoteza kwa Zuchu. Kwa Zuchu nitapoteza. Kwa sababu mama na watoto wake wale watatu, kiacha yule wa kiume mkubwa, hanaga mazoea sana na watu, nini, yani msela wa kawaida. Lakini sasa hawezi kujichanganya na mama zake na dada zake sana. Lakini sasa kwa mama Bonge na watoto wake wote watatu, akili kitu kimoja. Ushaona? Sometimes unaweza kumkuta anaongea na simu, watoto wapo pale, kwa sababu walikuwa hawakai na baba yao. Kwa hivyo unakuta anaongea na simu, anabembeleza pale, tunasema anapenzika kwa njia ya simu pale, watoto wapo. Kama siku hiyo nimefika nimemkuta pale analonga na simu, nikamtania. Nikaanza kumwambia, mama mkwe, mama mkwe nawe kumbe unapenzika. Basi akacheka pale, akamaliza kuongea na simu, tukaanza kupiga story zile, unaona? Na watoto wake pale, hey, ulijua mamangu habebiki, mamangu bado anabebika, si nini? Mtoto wake mkubwa yule Juliana ndo alikuwa anaongea. Sasa kuna vile nikagundua kwamba kumbe mama Bonge, watoto wake ni watu wale wale. Stories zinaendelea pale, yule mtu wako yule. We yule mtu wako yule amekuja hapa. Anajua sijui kinachoendelea, anajifanya eti anaulizia vyakula, eti anaulizia pilau, na wakati anajua ni saa 5. Alikuwa anajua, mimi najua kabisa amekufuata wewe. Mama Bonge ndo akawa anaongea na Juliana pale, mwanae. So nikajua kabisa kwamba mama mkwe pamoja na watoto wake wote wako sawa. Kwa hivyo mimi nilikuwa ninaogopa kitu kimoja. Ikiwa tu mimi nitamtongoza mama Bonge, tayari nitakuwa nimempoteza Zuchu ambaye mimi ndo nilikuwa nimempania sana, mdogo wake na Juliana. Kwa hivyo pamoja na kwamba nilikuwa nimepata mshtuko mzuri sana, nilikuwa nimepata msisimko mkubwa sana, nilisema siwezi kumtongoza mama Bonge. Nilifahamu kabisa kwamba kama nitamtongoza tu, tayari nitakuwa nimepoteza sifa za kumpata Zuchu. Alafu mama Bonge siwezi kuwa naye kwa namna yoyote. Yule angepaswa awe labda ni madha fulani tu pale mtaani, asiwe na watoto wake, nifike nipige afu iishe. Yaani nijipigie afu iwe imeisha hivyo. Lakini sasa nilijua kabisa nikipiga Zuchu atajua, kwa sababu mama yake atasema. Na mama yake akisema nitakuwa nimempoteza Zuchu. Zuchu hawezi kubali nipige yeye afu nipige mama yake. Niliamua kujikaza pale, nikafanya maamuzi kwamba inabidi nijikaze niweze kukataa nisije nikatoka na mama Bonge, japokuwa ameonyesha nia kubwa sana ya kunitaka. Lakini nikitoka na yeye nitapoteza mtu ambaye nina uwezo wa kumuoa kabisa. Nitakuwa nimeingia hasara kubwa sana kumpoteza Zuchu. Basi bwana, nilianza kula pale, lakini message kutoka kwa mama Bonge zilikuwa hazikomi. Oh, mkwe una midomo mizuri. Nikamwambia wewe na namjibu pale, tulia bwana mama mkwe, mbona kwa hivyo? Bana, kwa hiyo mimi nikipenda nisiseme au? Mbona nyinyi mkipenda mnasema? Mama mkwe, unajua mimi jamani nitakuja kuoa mwanao. Alafu sasa ya maneno unayosema utakuja kuona aibu, utashindwa kuniangalia. Anatuma vimoji vya kucheka pale. Nisikuangalie kwa nini? Niambia sasa wewe hebu fikiri maneno unayoyasema, afu siku moja unakuta kwamba mimi ndo nalala na mwanao ndani, utajisikiaje? Atuma vimoji vya kucheka na vya vibusu pale, ananiambia safi tu. Kwani Yesu wa kike na mimi wa kike? Mama mkwe, acha mambo yako bwana. Mimi nakuheshimu sana wewe. Nataka niwe mwanao, alafu sasa wewe una maneno unayosema nakwambia tutashindwa kuangaliana mama. Miaka miwili mitatu mbele tutashindwa kuangaliana mama. Oga wako tu. Heshima gani unayonipa? Heshima ya mkwe. Wewe umeniolea mwanangu wewe. Mama Bonge, kweli unajua mimi nataka nimuoe mwanao? Ah. Kwenda zako huko bwana. Hebu tuongee mambo ya msingi basi. Hebu niambie sasa mama mkwe wangu. Naitaka hiyo bwana. Nini? Wewe mbana, mbona unakuwa kama mtoto mdogo bana na wewe? Mkwe gani mshamba namna hiyo? Nakwaje mkwe wangu afu mshamba mshamba? Nikikupa mwanangu sitapigiwa, utapigiwa hata na wenzako. Kaambia mama mkwe maneno mazito hayo. Kwenda zako huko kwanza, ngoja nije hapo. Alitoka sasa upande wa jiko kule na kuja kukaa katika benchi lile. Ilikuwa ni sofa fulani hivi ambayo haina yale mafurunya. Yaani benchi ambalo limetengenezwa mfumo wa sofa. Yaani lina sehemu ya kuegemea na nini. Inaweza kukaa watu watatu hivi. Ila sasa akiwepo mama Bonge inabidi akae mwenyewe au akae mwingine mmoja. Sasa mahali nilipokuwa nimekaa akaja naye akakaa pale. Akawekea mkono wake kwenye paja langu. Akawa anatafuta mahali ambapo bomba ilipokuwa. Sasa upande alipokuwa amekaa sipo mahali ambapo muda ule bomba ilipokuwa imekaa. Bomba ilikuwa imelala upande wa pili. Kwa hiyo akawa anang'ang'ana kupeleka mkono wake kule. Sasa mkono wake wa kulia alikuwa ameuweka kwenye meza. Sasa na ile mabaibui yake ni kama inaficha hivi. Upande wa pili mtu aliyeko upande ule asione. Afu mkono wake wa kushoto sasa akawa anaupeleka kutafuta bomba lilipo. Huku akiwa anazuga kabisa usoni kwamba hakuna kitu anachofanya. Ili yule sister mtu yote atakayeingia pale asijue. Na kwa sababu ile meza ilikuwa imesogelea upande wa kiti sana, maana yake mtu wa upande wa pili wa mbele yetu kule hawezi akaona chochote pia. Mama mkwe alitafuta bomba pale akaniambia, akawa anaongea taratibu taratibu sasa pale. Alipoishika akasema na hapa imelala. Ikichomekwa je? Msikilizaji, huyo mama mkwe wangu bwana, mama Bonge, kaambia hebu tulia bwana. Usinipandishe mambo ambayo huwezi kuyashusha. Siwezi kushusha. Kwa hiyo unaniona huu mwili wangu hauna? Kwa hiyo unahisi kwamba nimenenepa kiasi kwamba mpaka kisima cha kuweka bomba na chenyewe kimeziba, sio? Nikacheka pale nikamwambia mama mkwe, una maneno gani hayo? Ndio hivyo. Ndio hivyo sasa. Kwa nini unasema kwamba mimi siwezi kushusha hayo mashetani ya kipanda? Kwa nini hayo mashetani ya kipanda mimi siwezi kuyashusha? Kwani mimi kisima cha kuwekea bomba sina? Mama mkwe tulia bana basi bana. Hebu acha ushamba wewe. Acha ushamba. Nipe hii hapa kama hutaki naivuta naitoa kabisa. Alianza kuibinya binya pale. Kishikaji fulani hivi bomba ile. Nikasema baba, jamani hapa leo. Nikamwambia hebu tulia basi. Akaniambia uko serious bwana na wewe. Mbona unaanza kuniudhi lakini mkwe? Mbona unaringa hivi? Sikupi mtoto wangu basi. Mama mkwe, tutaongea basi. Ngoja basi mimi nile niondoke. Msikilizaji, msosi niliona wa moto sana pale, yani niliona, yani sio wa moto kwamba umetoka jikoni. Yaani naona naula katika mazingira magumu sana. Kwanza alikuwa anawaza hivi Zuchu akija pale akinikuta vile kwa bahati mbaya akaniona mama yake anafanya vile, si ndo nitakuwa nimempoteza. Mtoto mwenyewe yani ashaanza kuelekea kibla yani. Alafu sasa ghafla ananikuta niko mama yake anachezea nani? Anachezea bomba, mambo gani haya?
Sasa unajua mtu akikupandisha zile hisia, hakuna kitu chochote kinakuwa kitamu. Yaani hata chakula unaona unakula ni kishuke tu yani. Mama mkwe alinisumbua sana siku ile. Msikilizaji, alinisumbua sana. Nikamaliza kula pale. Nikamwambia mimi nanyanyuka bana. Nikanyanyuka pale. Mkono wake sasa ukawa umetoka huko kwenye bomba. Akabaki akiwa ameniangalia. Alikuwa na mvuto usiokuwa wa kawaida bwana usoni mwake. Nje ya mvuto wa kawaida wa siku zote, lakini jinsi ambavyo alivyokuwa ananitazama, alikuwa anajua namna ya kuteka hisia za mwanaume. Alikuwa anajiweka mifumo ambayo ni zaidi ya mtoto wake. Yaani zaidi ya watoto wake jinsi walivyokuwa. Akasema kweli bwana, mimi siwalaumu watu ambao wanatoka na mishangazi. Kumbe mishangazi ndio inakuwaga hivi. Mimi pale niliondoka haraka pale, baada ya kulipa pale mimi nikaondoka zangu. Nikawa napandisha sasa, mimi nilipokuwa naenda kulikuwa na kama kamuinuko kidogo hivi. Alafu pale tulipokuwa ni kama kuna kibonde kidogo hivi. Basi nikawa natembea nikakuta mtu ametazama. Asinyanyuke pale na mwili lake likubwa. Ti, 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 ti. Akasogea mpaka pale bwana. Karibu na sehemu nzuri ile ambapo alipokuwa ananiona vizuri. Kwa sababu ile mama ntilie yake, ule mgahawa jinsi ambavyo ulivyokuwa ulikuwa haujazibwa wote. Ni katikati tu, chini miguu inaonekana, juu mabega, kichwa inaonekana, ni hapa katikati tu. Nafikiri unaelewa vizuri jinsi ambavyo inavyosetiwa pale. Basi akawa ananitazama kule, kupiga jicho kugeuka hivi, ananitazama. Pale kuna sehemu nilikuwa nikifika kutoka pake hatua kama 10 hivi boda, afu ndo napita. Nikakuta ile nilipofika pale kwenye boda pale kugeuka nyuma hivi, namkuta mama Bonge bado amenitazama. Amenitazama, anatazama simu yake. Kugeuka kusikia hivi nikasikia message inaingia, ikabidi nikatoa simu yangu mfukoni kuangalia. Akaniambia nakuja huko. Nikasema huyu mtu kweli unajua asije akawa anamaanisha kweli huyu. Nikajibu pale message yake ile. Unakuja wapi? Akaniambia geto kwako. Wewe unapajua? Si ndio unielekeze sasa? Mama mkwe, hapana bwana. Na hizo njia ni za kufanya mimi nisichukue mwanao. Hebu acha ushamba bwana na wewe. Mwanangu anahusikaje na mambo yangu? Simwambii basi, sitamwambia. Ene mama mkwe, tupige story zingine. Sina story nyingine za kupiga na wewe mimi. Story ndio hizo. Naomba bomba bwana. Tena unaringa hivi lakini wewe ukinipa hiyo bomba yako hiyo, tukikutana wewe utasahau hata kuhusu wanangu. Utaanza kung'ang'ana mimi tu. Hakuna mtoto wangu ambaye anayenizidi kwa kucheza na hiyo bomba. Na uhakika wote nawajua kwa sababu nawafundisha mimi. Mimi ndo kungwi wao. Msikilizaji, alikuwa ni maneno mazito sana kutoka kwa mama mkwe. Maneno mazito kweli hayo bwana. Nikaanza sasa kumpimia. Nikaanza kumpimia. Hivi mama Bonge kwa jinsi alivyofanana, pale kwenye uwanja atakuwa anachezaje? Kwenye uwanja pale atakuwa anajiwekaje? Yani anachezaje, anajiseti vipi mama mkwe ili aweze kucheza? Msikilizaji, unajua bwana, na mimi ni mtu ambaye nililelewa katika mazingira ya dini. Babangu watu wamezoea kumuita shehe. Shehe Mwidini, lakini sio babangu, sio shehe kweli. Sio kwamba ni shehe, yani kwamba amesomea dini kwa maana ya shehe. Sema kama unavyojua bwana, watu wengi wakishakuta mtu amevaa vaa hivi nguo za Kiislamu, wanapenda kumuita shehe. Na babangu ndo hizo mfia dini bwana, swala tano muda wote, vilemba kichwani, barakashia, kanzu nini. Kwa hiyo watu, mimi nimelelewa mazingira ya dini kweli kweli. Baba ashanihamasisha sana kuoa, sana.
Aniambia kwamba oh, hata mimi nikifa hapa nikikuacha hujaoa ni laana, sijui nini, nitapata adhabu, utaishi kizinaa na nini, mambo kama yale. Sema mimi ndo nilikuwa namkazia baba. Lakini maisha ya kidini kiukweli nilikuwa nimelelewa kiuhalisia na kuipenda dini sana. Nilikuwa sio mtu wa kupenda sana kutoka na kila mtu. Yaani tabia za zinaa mimi nilikuwa sizipendi. Japokuwa nilikuwa nataka niweke mambo yangu vizuri ndipo nioe. Baba yeye alikuwa hataki kabisa eti kwamba sio niweke mambo vizuri, yeye anasema ni bora nioe tulale chini, nioe tulale njaa, tutakula kesho, lakini niwe nimeoa ili niweze kuepuka zinaa. Ndio ulikuwa ushauri wa baba, kitu ambacho mimi nilikuwa sitaki. Sasa nilipofikiri kuhusu maneno ya mama Bonge anayoongea, nikaanza kukumbuka kwamba aisee, hapa nakwenda kutenda zinaa tena. Alafu sasa kwa sababu tena itakuwa mbaya kwa sababu nitaongea na mama mtu, afu baadaye nitamtaka mtoto mtu ambaye yeye nina nia kabisa nije kumuoa, Zura Zuchu. Roho yangu iliniuma sana. Watu wamezoea pale Sule mtoto wa shehe, Sule mtoto wa shehe, afu wanaambiwa tena nimetoka na mama na mtoto. Aisee, ukafiri sasa. Tabia za kikafiri hizi sasa. Nikasema okay, ngoja nimkaushie nisijibu message. Alituma message zake, mimi pale sikutaka kumjibu tena mama mkwe. Nikaingia zangu magetoni. Sasa unajua ukishakula chakula ile pale sasa, kwanza nikawa najisikia kauchovu hivi. Nikawasha data zangu, nikajitupa kitandani. Nicheze na simu, usingizi ukija unichukue. Bwana we. Mama Bonge alikubali sasa. Pale pale akaanza kunitumia picha zake WhatsApp. Picha zake hizo sasa akiwa amepigilia nguo zake, yani zile zenyewe zile. Piga yani. Kazicheki pale nikamwambia mama mkwe, se kweli ndio maana umetoa chata nzuri sana. Atuma picha, amepiga kinguo chake cha vimikanda tu. Kifuani pamesimama vizuri. Hapo sasa hizo ni nguo ambazo anapigilia, sio zile za mabaibui na nini, kumbe kuna muda wake na yeye anapiga nguo zake za kawaida. Mwenyewe anakuambia muda wa mitoko tunavaaga hivi. Of course alikuwa na tumbo kubwa. Ni bonge wote, bonge bonge kweli, lakini sasa mishepu bado imo. Nikawa naangalia zile picha nikazitamani. Akaniambia unapenda ipi? Akaanza kunionyesha picha akiwa amepiga, mara ameweka style fulani kitandani, mara amejiegemeza, mara hivi, afu ananiuliza, eti unapenda ipi? Msikilizaji, kusema ukweli, mimi pale magetoni nikiangalia pale nimejilaza peke yangu, nilipata msisimko mkubwa sana. Nilianza kusema liwalo na liwe. Niliona kabisa kwamba maji yanazidi unga. Nikamwambia mkwe, endelea tu, unachokitaka utakipata. WhatsApp hiyo. Akaniambia nakipata lini? Niambie basi nikipate. Au leo. Au nifunge nije sasa hivi. Nikamwambia hapana. Akaniambia kwa nini lakini unanikatalia? Nikamwambia mimi naogopa sana kwa sababu nina shida na mtoto wako. Kiukweli kabisa mama mkwe, wewe tunaongea kama utani, lakini mimi kweli nina shida na mwanao. Nina shida na mtoto wako kiukweli kabisa, yani nina shida na mwanao. Yani nichukue mtoto wako mmoja hapo ndo nitaenjoy. Sasa kama na malengo ya mtoto wako, ndio maana nakwambia mbona mama mkwe wewe safi tu, lakini na shida na mtoto wako itakuwaje? Nikija huko tutaongea. Niambie lini utakuwa na nafasi. Nataka nije tuongee. Uje wapi? Huko nyumbani kwako. Au unapenda wapi? Mimi nataka nije huko kwako. Au unaogopa watu watakucheka? Mbona mimi sikai na mtu? Utanielekeza muda ambapo hata hapo nje hamna watu ili nije. Nataka nije tuongee, uniambie vizuri kwamba unatakaje, uniambie. Mama mkwe, si nishakwambia ninachokitaka. Nataka uniambie nikiwa karibu. Unajua tunaongea kama utani, kumbe wewe uko serious. Kama kuna mwanangu unamtaka, ngoja anakuja tuongee vizuri. Mimi si ndo mama yao.
Kumbuka kwamba mimi ndo mama ndo baba, siko karibu na baba yao. Tulishachanaga nikalea nalea mwenyewe. Baba yao ameshaoa. Nafikiri nilishakwambia. Toka 2016, 15 mwishoni ndipo nilipoachana na baba yao mpaka leo. Sasa hawana ule ukaribu kabisa na baba yao, ni mimi tu. Kwa hiyo kama kuna kitu unataka mimi nakuja tuongee na wewe. Uniambie vizuri mwanangu, nani unataka uniambie kila kitu. Au hutaki? Nataka, niko serious. Niambie basi lini una muda? Nije hapo tuongee. Na nataka nikuweke tu vizuri. Najua nyinyi huwa mnakuwa na aibu. Angalia muda ambao kumetulia, watu wote wako ndani, niambie mimi nitakuja. Niingie ndani na nitatoka muda watu hawajui. Tuongee, uniambie unachokitaka. Msikilizaji, Sule mtoto wa Shehe bwana, nilikuwa nimejaa sana kwenye fomu ya Mama Bonge. Nilikuwa nimejaa sana kwenye fomu ya Mama Bonge, nilikuwa najiwazia sana. What will happen? Kitatokea nini? Haya maongezi ambayo anayetaka tuzungumzie anataka nini jamani? Nahitaji nioe. Mimi mtoto wa Kiislamu bwana. Mambo gani haya? Nitaanza kuhangaika na mama mtu, baadaye namtaka mtoto mtu. Zote hizo ni zinaa. Na hata baba yangu akija kugundua hayo mambo, I say, baba yangu atanilaani sana. Baba yangu hapendi tabia za kizinaa. Yaani baba yangu ni hapendi tena yani. Lakini kama mnavyojua bwana, hisia zina nguvu kubwa sana kuliko elimu. Unaweza ukawa na elimu yako kubwa tu, lakini inapokuja swala la hisia, unafuata hisia, unaachana na kufanya mambo kwa kufuata elimu yako ulionayo. Unaacha mambo fulani, unafuata mambo mengine. Oh my God. Msikilizaji, chatting zangu sasa pale na Mama Bonge ziliendelea. Nilikuwa nawaza nimwambie muda gani. Mwenyezi Mungu nisaidie, nisamehe sana. Msikilizaji bwana, tukutane katika sehemu ya pili niweze kukueleza kitu ambacho kilichokuwa kimeendelea kati yangu mimi na Mama Bonge. Naomba katika sehemu ya kwanza niishie hapo bana. Nikueleze mambo jinsi yalivyokwenda. Ni mama mkwe wangu bwana. Bye bye. Tukutane katika sehemu ya pili.